Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia katika sehemu yetu ya mdahalo ambapo leo tunajadili masuala ya jinsi ya kukabiliana na majonzi au masikitiko baada ya mkasa, haswa ikiarifiwa kuwa siku ya Jumapili kulikuwa na ile ajali ya ndege ya Ethiopia ambapo zaidi ya watu 150 waliangamia kwenye ajali hiyo, 32 kati ya hao wakiwa Wakenya. Tumemsikiza hapo Enoch Sikolia akiwa katika mji wa Addis Ababa akiwa anafuatilia tu taarifa ya baadhi ya Wakenya hao ambao wanatarajiwa kufika katika eneo hilo ili kuweza kutambua ile miili ya wapendwa wao. Kama kawaida tuko nao hapo wageni wetu ambao watakuwa wanatusaidia kuchanganua mada yetu ya hii leo, Daktari Susan Gitau ambaye ni mwanasaikolojia. Pia tuko naye Paul Wangare atakuwa anatueleza tu kisa chake kuhusiana na jinsi alivyoweza kukabiliana na masikitiko. Tuko naye pia Ann Teacher atakuwa pia anatueleza kisa chake, na pia Daktari Riziki Kaluki ambaye pia yeye ni mwanasaikolojia. Nikianza na wewe Daktari Gitau, wakati ambapo mkasa kama huu wa ndege ulivyotokea, muda wa utoaji wa taarifa haswa kwa familia unapaswa kuwa muda gani?
Unajua tuseme kwa sababu ya teknolojia hauwezi sema tufanye hivi, maanake hata ukisema wataambiwa. Jamaa wanapopashwa habari kana kwamba mpenzi wao ameaga, inatakiwa watayarishwe. Kwa hivyo inaweza kuwa wakati tu imefanyika, kwanza ni kuhakikisha ni kweli ama si kweli. Usiende ukaambia jamaa taarifa ambayo labda si kweli. Pia kuna kuangalia kama wako tayari kupokea ile habari. Maanake njia nyingi ambazo watu wameambia watu kuhusu mikasa kama yenye imefanyika Kenya, imefanya wakue katika hali ambayo ni mbaya kuliko venye walikuwa. Kwa kweli tunaweza sema si lazima uweke kama 1 hour ama 2 hours ama wiki moja. Wakati umekuwa na ukweli, taarifa ni ya kweli, unaenda kwa jamaa na unajua ni nani, pia unauliza nani ambaye amekaribia muathiriwa ama mwenye ameaga. Unaenda pia unaangalia ako tayari kupokea. Maanake kuna wakati unaweza angalia uone jamii haiko tayari kupokea.
Naam.
Unatakiwa kwanza uwapatie nafuu, wakishapumua, wakishapoa, na pia kuwafariji, tuseme mapema. Maanake mara nyingi watu kama madaktari wale wa hospitali, ukishapewa tu habari anakuacha pale, ama askari venye wanafanya, njooni hapa kuna habari, tuko na habari moja yenu ameaga, inafika pale.
Naam. Naam.
Kutayarisha ni muhimu.
Daktari Riziki, wakati kama huu ambapo tuko na mitandao ya kijamii unapata kuwa watu wanatoa hizi taarifa moja kwa moja, hawatoi hiyo nafasi ambayo Daktari Gitau anasema. Unapata kuna wengine ambao walikuwa wanaweka hata orodha ya majina.
Naam.
Hiyo unaionaje?
Si vizuri, maanake pale tunakuwa hatuwajali wale waathiriwa familia zao. Maanake mtu ambaye huna habari yoyote, kisha unafungua mtandao unaona kuwa pengine ni mwanao amefariki, nashtua. Kwa hivyo namwacha yule saa ingine na kidonda cha maisha, anakuwa pengine angepata ile habari kwa njia nzuri, angeweza kukabiliana nao kwa njia inayofaa, lakini vile ilivyokuja inamshtua. Sasa ule mshtuko anaubeba kwa muda mrefu, na baadaye inaweza ikamletea maradhi ya kiakili.
Naam. Na wale watu wanavyofanya hivyo unaweza kuambia nini?
Naam,
Maanake ni tabia ambayo inajitokeza mara kwa mara wakati ambapo kuna mkasa. Wengi wanahisi kuwa wanataka kuwa wa kwanza kupeana hiyo taarifa.
kupeana habari. Nafikiri ni muhimu mtu ujihisi kuwa kama ingekuwa ni mimi, je, ningetaka nipate taarifa kama hizi kwa njia kama hii?
Naam.
Ukijiweka katika ile nafasi ya kujihisi wewe nafsi yako, useme singependa nipate habari yangu ya mtu wangu kufa kwa njia kama hii, na mimi nisimpashe mwingine kwa njia kama ile. Sasa kwetu tukijiweka katika ile nafasi ya ule mtu na tujue kuwa tunaharibu maisha ya watu. Kwa hivyo tunajifurahisha, lakini baadaye tunaleta athari kubwa sana katika maisha ya watu.
Paul, wewe umepitia majonzi na masikitiko kuanzia utotoni.
Ndio.
Tueleze tu ilikuwaje?
Kwanza mamangu alifariki nilipokuwa miaka 9. Na katika ile wa muda ama ile miaka nilikuwa mtoto mdogo, ilikuwa ni jambo la kusitikisha sana, kwa Kwa sababu sikuweza kuelewa kwa nini hili jambo limenifanikia mimi. Na kwa kuwa pia mamangu hakuwa ameolewa, kwa hivyo ilibaki sasa ni mimi nikachua bibi ama nyanyangu ambaye alikuwa mzee, na baada ya kukaa na yeye miaka 2 pia akafariki. Ile jambo liliweza kuniumiza moyo zaidi, kwa sababu nilikuwa najiangalia, naangalia watoto wengine na wako na wazazi, lakini mimi ninapojiangalia naona sina. Na hata yule ameachwa ambaye ni nyanyangu ambaye nilikuwa nimechukulia kama mzazi wangu pia ameondoka. So unaona ni kama dunia hainitaki hapa ulimwenguni. Kwa hivyo ilikuwa wakati mgumu sana.
Naam, Daktari Gitau, wakati mwingi ambapo watu wanapitia masikitiko kama haya ya kupoteza mtu, haswa mtu akiwa mtoto, Wakenya sana sana hawachukulii kuwa kuna umuhimu wa kwenda kwa mshauri nasaha ama mwanasaikolojia kuweza kumsaidia kupitia ama kukabiliana na masikitiko. Ni kwa nini?
Ni kwa sababu watu wengi tunafikiria sasa kama mtu mzima, unafikiria mtoto yeye hawazi, na huwa anawaza. Na ni vizuri tuwajali watoto sana sana, maanake safari ya Paul ingekuwa ngumu venye ilikuwa kama kungekuwa na washauri nasaha ambao walipelekwa kwao wanamsaidia. Mara nyingi watoto, na nitaambia watu wote ambao wako na watoto na wale huwa wanahudumia watoto, mtoto tu anauliza mambo tu venye yako. Tunasema in fact mtoto ndiye rahisi kusaidia. Maanake anakuuliza mamangu amekufa, unasema ndio. Sasa venye amekufa, kukufa ndio nini? Unamwelezea tu venye mambo hali ilivyo.
Lakini kuna wale wana wasiwasi, watamwambia ameenda tu atarudi.
Aha. Ama amechukuliwa na Mungu, ako na malaika. Wanagoja sana watoto waambiwe ukweli bila kuwashtua. Na sana sana wale ambao tunaita washauri wa watoto wanaelekezwa sana sana wakuwe watulivu, na hiyo ni hali ambayo mtu anaijenga polepole.
Naam.
Maanake ukaambia watoto, mimi nishapeleka watoto katika vyumba vya maiti, unamuonyesha mamake ama babake, anakuuliza kwa nini baba afungue mdomo, kwa nini baba anisalimii, kwa nini anioni? Unamwambia baba amekufa. Ukiwa tu mtulivu na mpole, aha, mtoto anakuambia kwa hivyo kama mtu amekufa haongei, haongei, hapumui, hata saa hii anioni. Hiyo tu, ile umuhimu na ufanisi wa ushauri wa aina hiyo, unapata mtoto akili yake inaanza kukua na utaratibu na inaanza kupata ile balance ambayo anahitaji katika maisha. Hata baadaye hatakuwa na uoga. Lakini angalia venye sisi watu wazima tunafanyanga, tunapiga mayowe mbele ya watoto, tunaongea vibaya mbele ya watoto. Hata televisheni jameni, sijui tutafanyaje. Maanake mara nyingi habari ambazo naziona katika televisheni, hata zenye ziko na kwa mitandao ya jamii, watoto huwa wanaangalia. Na ninahisi wazazi, tusipe watoto wetu hasa miaka 10 kwenda chini hizi simu zetu za mikono. Maanake akiingia tu aone mambo kama sasa kuna video ya hiyo Ethiopian Air Crash. Kuna mtoto amechukua simu ya mamake ama babake, ameiangalia na hakuna ushauri amepewa.
Naam.
Mtoto huyo ataendeleaje kwa maisha yake? Mimi nasema tusifanye watoto hawaelewi, ni binadamu.
Naam. Anticha, wewe ulipitia masikitiko kwa njia tofauti kidogo.
Yeah.
Tueleze kisa chako.
Ilikuwa juu ya kusaidia kisaikolojia. Rafiki yangu alikuwa anapitia hali ya kansa ama saratani ya matiti. Sasa nilitembea na yeye kwa hiyo safari, alikaa na huo ugonjwa miaka 10. Sasa ikafika kuna wakati alikuwa amepona, alikuwa ameenda hospitali India mara mingi, mara kadhaa, na huku hospitali za huku Nairobi mara kadhaa, na akaweza kupona na ikaonekana ya kwamba saratani ni kama imeondoka. Lakini after miaka 2 hivi ndio akaanza tena kuugua kifua. Ndio sasa kwenda kuangaliwa akakutwa tena imerudi na tena iko stage ya 4, stage ya mwisho. Sasa baadaye ndio alikaa kidogo, akapatwa sasa na hali ya udhaifu katika mwili, viungo vyake vilifika wakati vikaisha vyote, akabaki tu ni roho tu iko uhai. Sasa ndio akaaga. Sasa hiyo kisa ilinishtua sana, sababu okay, nilikuwa najua ya kwamba ugonjwa wa saratani inafika wakati mtu Anaaga. Lakini huyu ni rafiki yangu, huyu nimetembea na yeye, tumeongea sana, sikuwa naona kama anaweza kuaga. So na hata kama mimi ni mwanasaikolojia, counseling psychologist, bado hiyo kitu iliniuma kabisa.
Daktari Riziki, je, unaweza kujipanga kisaikolojia kujua kuwa huyu mtu vile hali yake ya afya iko, najua kuwa hatima yake ni hii. Kwa hivyo mtu kama huyu masikitiko yake atakuwa tofauti kama vile Anticha, ama itakuwa vile vile kama mtu ambaye amefariki ghafla?
Kifo cha ghafla ni tofauti, kinashtua zaidi. Lakini kifo cha kuuguza pia ni kizito. Manake unaanza kuwa na huzuni kwa muda mrefu. Manake kila wakati unatarajia, kila wakati unatarajia. Sana matarajio yanakuzidisha huzuni. Kwa hivyo unakuwa na huzuni wa muda mrefu sana. Manake kila wakati unaona pengine leo ndio kutakuwa hivi. Na ukiwa na mgonjwa ambaye yuko taabani, hata ukienda kulala huwa hutaki simu. Nakumbuka kuna wakati mmoja mimi nilikuwa na mgonjwa nikamwacha hospitali akiwa taabani, nikachukua simu nikaiacha sitting room, nikasema sitaki kupokea hiyo simu, na ilikuja hiyo simu huo usiku. Lakini sasa nilikuwa ni kama nimetarajia, nimejitayarisha kidogo kidogo, lakini at least nilikuwa nimejitayarisha. Sasa kile cha ghafla cha kuja kuambiwa fulani kafa ghafla, ile inashtua zaidi. Ile nilikuwa nimemwona ule mgonjwa, nikawa na mawazo ya kuwa huyu sijui kama kesho nitampata. Kwa hivyo kidogo nimeanza kujitayarisha, na akili zetu ni nzuri sana kwa kujitayarisha. Kuna wakati unaweza ukaambiwa habari na ikakataa kuchukua ile habari, manake wewe hauko tayari kwa ile habari. Ndio pale mtu unasikia akisema haiwezi ikawa ukweli. Ile statement ni yeye kujisaidia. Kwa sasa akili yangu haiko tayari kwa hiyo habari. Atachukua muda kidogo tena atasema mmeniambia kuwa fulani amekufa. Sasa anaanza kujitayarisha kupokea. Kwa hivyo kuuguza kwa muda mrefu kunaleta hiyo huzuni pia wa muda mrefu, na pia inakuwa na madhara yake.
Na kuna aina tofauti tofauti za majonzi, ama ni tu unapata majonzi wakati tu mpendwa wako amefariki?
Majonzi ni aina tofauti, na sana sana inalingana na mtu ambaye unapitia. Kama sasa nije niambiwe ndege imeanguka, fulani wako amekufa, inategemea kwa wakati huo kuna mambo gani mengine mimi nakabiliana nayo. Je, nina shida zangu fulani bado niko nazo sijatatua, alafu hili nalo pia limekuja, inakuwa ule uzito wangu unazidi, maanake tayari niko na jambo lingine nilikuwa nang'ang'ana nalo. Pengine nilikuwa katika, tuseme kama ile Dusit attack, nimepoteza mtu pale, ile ni trauma, kifo cha ghafla pia. Alafu tena kimekuja kifo cha ghafla, mimi mtu mmoja nikabiliane na ile, ama nimefiliwa na watu watano kwa mara moja. Sasa hivi unasikia mtu anaambiwa amefiliwa na fulani na fulani kwa mara moja, huzuni wake pia utakuwa ni tofauti. Alafu sisi sote tunaomboleza tofauti. Hatuwezi kusema ati mimi nimefiliwa na mamangu, kwa hivyo naye pia atafiliwa na mamake, atasikia vile ninavyojihisi. Kila mtu yake ni tofauti.
Haya, tutarejea ili uweze kutueleza Daktari Gitau na pia Riziki kuhusiana na jinsi watu tofauti wanavyokabiliana na majonzi, lakini kwa sasa nataka tu kusikia kutoka kwa wanahabari wetu ambao wamekita kambi katika maeneo mbalimbali. Francis Mtalaki yuko Mombasa, naye Martin Kosgei yuko Bomet nadhani, naye Nick Gitonga yuko Kwale. Tunaanza na Martin Kosgei ambaye yuko Bomet. Kosgei, tueleze tu watu katika eneo hilo huwa wanakabiliana na masikitiko au majonzi kwa njia gani?
Naam, asante sana Mashirima. Tuko katika maeneo ya Uhuru Gardens hapa mjini Kericho ambapo tungependa hasa kusikia hisia zake Kones Chepkwony, mzee anayefahamika katika kaunti ya Kericho ambapo wengi huwa wanafika kwake kutafuta maarifa za yale ya kale. Ni mzee amekaa sana Kericho, na labda tu atuambie kwa haya majonzi ambayo yanaendelea. Hebu tuambie nyinyi kama wazee, kama jamii ya Kipsigis, mnachukuliaje wakati majonzi imefikia familia moja?
Jina langu ni Dr. Wilson Chepkwony Kones akiwa hapa Kericho County. Kwa ukweli kwa sisi Wakale ama kabila wengine, kama mtu naaka dunia hii, watu msiende kwa haraka haraka ama kwenda kuambia ati fulani amebariki ama watu wengine amebariki kwa ndege, unasema kwa maneno yako mbalimbali. Sasa kwa sisi Kalenjin, mtu akiaga dunia naenda pole pole, naita watu wengine moja moja mbili, naenda kwa nyumba hiyo na kupembeleza sawasawa, unaongea maneno mengine, alafu baadaye mnaambia pole sana, fulani ameaga ndani ya nyumba hii, pole sana, punga roho.
Sasa kwa saituri yetu Wakale hatuwezi kusema kwa haraka haraka ati mtu fulani amefariki. Sisi Wakale ni kama watu wangwana, sababu hatuwezi kusema vitu kwa hasarani. Tena kuna mtu ingine kama hata watu kuoa, lazima uende kuangalia kama amefariki kweli, utalete atakuja lala kwa nyumba au mnaweza kuja kuweka chini kwa siku hiyo moja, sababu mtu ameoa bibi atalete kwanza, anakuja lala kwa nyumba, alafu kesho nafanya kama asikwe siku ya pili.
Na Mzee Chepkwony, itakuwaje kama familia tayari, unajua siku hizi tunaona kwamba watu wanapata maneno kwa haraka sana. Itakuwaje kama mnafika pale kunajaribu kuenda kubembeleza familia alafu mnapata kwamba tayari kumbe wako na ujumbe na nyinyi kama wazee tayari mshaongea kando kando, mnaogopa kusema. Nyinyi mnachukuliaje hatua kama hiyo?
Kwa sisi wazee tukisikia mtu ameaga dunia kwa mali fulani, tunaitana pole pole wazee, tutaambiaje huyu mtu, sababu tukiambia kwa haraka haraka mwingine iko roho yake naweza pasuka ama anaweza kusirai. Sasa tunaenda pole pole na kupembeleza, alafu baadaye maneno ya kuambia pole pole, nyumba hii fulani amefariki, lakini tunasema pole, bumulia tu.
Labda tu tuelezee kwa ufupi, kuna wale watu ambao huwa wanaaga tuseme kama kwa ajali ya ndege, kuna tamaduni ambayo inafanywa kwa familia kama hiyo, kwa vile pia tunafahamu kwamba mtu akiaga kwa mtoni huwa anazikwa tu kando ya mtoni. Je, katika jangwa kama hii ya Soi inafanywa aje?
Kwa ukweli mtu akiaga, hata akiaga kwa mtoni ama ukiaga kwa bali fulani, lazima aletwe nyumbani akuje kusikwa polepole na watu wengine. Hatuwezi kusikwa kwa mtoni kama mnyama, naweza lete nyumbani, sababu binadamu kwa sisi wa binadamu tunaleta mtu wetu kusikwa kwa nyumba.
Naam, tu labda tu swala la mwisho ambao ungependa kuguzia haswa.
Ya mwisho ndio mimi nataka sema pole kwa watu walifariki, watu 32 wa Kenya, wengine ni Subukia, wengine ni huyo Rogony ya Kipkelion. Nasema pole sana. Mimi naitwa Dr. Wilson Chepkwony Kones, ikiwa hapa Kericho County, Kipkelion East. Thank you very much.
Asante sana. Huyo ni mzee Chepkwony akitoa hisia zake kutokana na tamaduni za jamii ya Wakalenjin hasa kutoka maeneo ya kaunti ya Kericho, Bomet na vile vile kutoka tu kusini mwa bonde la Ufa. Na moja kwa moja tuelekee hadi kaunti ya Kwale ambapo Niki Kitonga yuko pale pia aweze kutuelezea mna yapi pale Niki.
Nyumbani na tunaenda harusi wara. Maiti ya nyumbani mtu anaongoza safari ze. Eh?
Asante sana Martin. Tuko hapa katika kaunti ya Kwale, nataka tukuzungumza tu na baadhi ya wazee kuhusiana na swala zima la kuhusiana na swala la majonzi. Je, mtu anapokuwa amefiwa, wale wa kufiwa wanachukuliwaje? Nataka tu kuzungumza na wazee wa jamii ya Wadigo watueleze mtu anapokuwa amefiwa wakati huo basi walikuwa wakimdekeza vipi, ama pengine pia katika ile swala zima la kumpatia ushauri na sana. Najiunga na mzee Hassan Sudi. Nieleze wakati huo basi ilikuwa mwafanya fanya vipi wakati amefiwa ama amepoteza mpendwa wake, ilikuwa mwampatia ushauri gani na ni yapi ambayo kwa mnafanya hasa?
Kutokana na hali ya zamani kama vile ilivyo walivyosema, wakati mtu amekufa lazima familia itakuja kukaa chini na kumpatia pole yule mwenzao na kumweleza kwamba kifo ni jambo la kawaida, kwa hivyo shukuru kwa Mwenyezi Mungu.
Angalia kamera. Mozaiku mzee.
Na imani ya Wadigo kutoka hapo ilikuwa ni kwamba kula anayefiliwa palikuwa na huzuni mkubwa katika kijiji kile, huwa kimetanda huzuni. Ambaye ana kuni zake ataleta pale, aliye na unga wake atakuwa pale. Ilikuwa mambo kwenda madukani ilikuwa hakuna. Imani ilikuwa itashukia pale, na hata kama ni kwenda shambani ilikuwa itafungika. Na kutokana na wakati huo mpaka sasa itakuwa ni tofauti kwamba saa hii maiti yaweza kuwa nyumbani na watu wanapiga tarabu pale. Maiti yuko nyumbani, mtu anafunga safari zake anaenda. Lakini zama zile za mbeleni ilikuwa mtu akifa ilikuwa ni huzuni mkubwa. Mazishi yake yanapozikwa leo, ukumbuke wananchi walikuwa wanakaa pale kama muda wa siku 5 kuomboleza ile kifo cha mwenzao. Na yule mwenzao alikuwa pale, kazi kubwa alikuwa kupewa pole. Na wale ndugu zote walikuwa wakati ule kama umefiliwa, lazima alikuwa upigwe kipara kuonekana kwamba wewe ni mtu ambaye umefikwa na majonzi ya kufiwa, na ndugu yako akija kutoka sehemu nyingine anajua huyu ndio amekufa, pole ndugu yangu. Basi kama ni ya mdomo, kama ni ya shilingi 2, lakini kuna unapata pale. Na wakati kama mnakaa chini, karamu ilikuwa inatolewa pale, kile kinachofanywa mchango pale ilikuwa inapewa pole yule ambaye amefiliwa.
Kwa hivyo sasa hii watu wamekosea wapi?
Kwa sasa makosa ni kwamba imani ile ambayo ilikuwa kwa zamani imetoka. Sasa hii watu wamekujua na digital na wamekujua na uzungu.
Maiti amekufa na mtu anakuambia hayo mambo yashapitwa na wakati bwana, kaalike watu kesho tupige harusi. Ama mambo yamepitwa wakati bwana, sitakuwa na safari zangu, tunangoja maiti, sasa kufa tayari. Kwa hivyo nikaonekana imani ile ya zamani na hivi sasa ni tofauti.
Asante sana mzee Hassan Sudi. Wacha nizungumze na Omar Tambwe hapa. Pole yenu zamani kwa waliofiwa ilikuwa ya vipi vipi?
Asante bwana mpiga picha hapa. Sisi kusema kweli, mimi kwa jina ni Omar Hassan Tambwe. Kulingana na mila za Kidigo pale mwanzo, hata mimi mwenyewe nikishuhudia mwanzo, ulikuwa mtu akifa basi awe kijana awe mtu mkubwa, kuna taratibu ambazo huwa zinafatwa. Kwa mfano, mimi nimefiliwa na mtoto wangu, baba mkubwa hayupo hapo nyumbani, yuko mbali, lazima tumngoje haje ili aje ashuhudie mazishi ya mjukuu wake. Baada ya kuwa watu wamezika kumaliza, huwa tunakaa pale kwa siku 5. Siku 5 zile kuna alama maalum ambazo huwa zinapewa watu kuonekana kuwa huyu mtu amefiliwa. Kitu cha mwanzo kabisa, kama hutanyolewa kipara, aidha utapewa leso ujifinike kwa kichwa ama kwa mabega unavaa hivi, ama ufungwe kitambara nyeupe kwenye mkono. Hizo zilikuwa ni mila za mwanzo. Alafu kitu nyingine nayofuatia kwa imani zile za mwanzo, ilikuwa nikishuhudia mtu wa kina mama, mtu ametoka kule kwake alikotoka, anabeba kuni zake, basi hata anaweza kuweka unga wake kwenye kikapu pia. Na wazee nao, mtu anakuja kutoka kwake, amebeba kila alichobeba, hata mbuzi mtu anaifunga kamba, analeta pale na kumfariji yule mtu mwenye amefiliwa, kusudi kumpunguzia yale mawazo ya kwenda mbali sana kufikiria mimi niko upweke, niko peke yangu. Hiyo yote huwa inachangiwa na ule kuwa watu waungane pamoja, yani
Sasa mbali na kwamba mwawaletea vitu, mwawaletea kuku, mwawaletea mbuzi, je, ilikuwa mwawashauri ya kwamba basi mauti ni kila mwanadamu yatampata, ama tu ni kumletea vitu tu wale basi haya?
hiyo kwa hakika ya Mwenyezi Mungu ni lazima hilo neno lipitie. Kwa sababu gani? Hakuna mtu atakayesazwa katika mauti katika hii dunia. So mtu akifa ni kumchukua tu na kumpatia ile huruma ya kibinadamu ya kuwa hayo yote ni mambo ya Mungu, hakuna atakayebakia katika hii dunia. Kilichobakia ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio muumbaji na ndio mfishaji, kwa sababu amechukua kiumbe chake. Sisi tunapeana imani ya kuwa bana, wewe pole, tunavumilia hivyo hivyo. Mungu hiyo ni kazi yake. Katika hii dunia hakuna ambaye atasazwa na mauti.
Sawa Omar, swali langu la mwisho, je, watu wankosea wapi? Swali la mwisho tu.
Kwa kukosea kwetu sisi sahii tumetengamana na mila zetu. Kwa sababu gani? Tumefata mambo ya kileo, tuacha mambo ya kizamani. Saa hii maiti inaweza kuwa nyumba hii na watu wakapiga ngoma nyumba ile kwa sababu ya harusi. Alafu kitu wengine watu wanazika na watu wanaenda bila kumuhurumia yule mtu mwenye aliyefiliwa pale, angalau ile huzuni ya kuwa mbona mimi nimekufiliwa, niko peke yangu, nitakuwa vipi? Ile imeachwa. Sasa hii watu wanasema watu ni wa digital. Unakufa, unazikwa, na kama ni chakula inapikwa saa hiyo hiyo, watu wanakula na wanaenda zao. Kwa hapo basi hata madeni yanaweza kukukumba kwa sababu vitu utakodisha margedi, majamvi, mapipa ya kutilia maji.
Na madeni.
Kwa sababu ya imani zetu za saa hii, mwanangu, utaachwa na madeni, kwa sababu mtu akisharundika tumbo lake tele pilau, yeye ashika njia yuaenda bila kukufariji wewe na kitu chochote. Hapo naona ndio makosa yalipotokea, mpaka zile imani zetu za pale mwanzo zilitutoka, ndio naona hii shida tuko nayo saa hii.
Asante mzee Omar Tambwe. Yaani yozungumza maneno mazuri ya kuvutia mpaka mimi mwenyewe nataka tu nimsikize, lakini kwa sababu ya muda hatuwezi kuongeza zaidi. Wanasema katika mila ya Wadigo ama jamii ya Mijikenda kwa jumla, basi walikuwa wengine wakinyoa kipara, wengine wakijifunga magushe, na wanaomboleza kwa siku 5 angalau kumpatia pole basi yule ambaye amefiwa. Lakini wanasema kwa sasa watu wamekosea ama watu wameyasahau ya kitambo ya kwamba waweza kuwa mfiwa, watu wakaja wakala pilau, wakala ng'ombe, lakini baadaye waachwa na madeni yako huku ukiendelea kuhuzunika. Tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambapo mwanahabari mwenza Francis Mtalaki atujuze zaidi. Je, Mombasa watu wananyoa vipara wakifiwa ama kuna yapi huko Mombasa? Maana Mombasa najua vituko vingi sana.
Naam, asante sana Nicky Gitonga kutoka kaunti jirani mwenzangu. Hapa tupo ngangari, tupo ngangari kinoma, na niko na wazee wenyewe pia kutoka jamii ya Mijikenda. Unajua tena jamii ya Mijikenda ina kabila zaidi ya 9 ama 12 hivi kutoka jamii ya Mijikenda, na hivyo basi nipo na mzee na pia ndiyo mwenyekiti wa muungano wa chama cha Mijikenda Bwana Vincent Mwachiro. Ningependa kumleta karibu hapa tuzungumze naye kuhusiana na hii swala la kuweza kuwafariji wapendwa wao, zama ilikuwa vipi? Karibu sana Bwana Vincent, tueleze labda kitambo ilikuwa vipi kuweza kuwafariji wapenda msiba utakaofika, taratibu zilikuwa ni zipi?
Kawaida kwanza, kama ulivyosema, mimi kwa majina naitwa Vincent Mwachiro, ndio mkatibu mkuu wa Baraza la Wazee wa Mijikenda. Na faraja yetu zamani ilikuwa ni mtu akifa tu, kwanza hakuna mambo mengi zaidi isipokuwa ni watu wanakuja kujipanga na wale watu waliofiliwa waweze kupanga tayari mambo ya kuzika. Hakuna mambo ya kwenda mochari, hakuna nini. Kwa hivyo siku ambazo maiti inachukua katika mji ule ilikuwa ikizidi sana ni siku mbili, pengine watoto wake wengine wako mbali, lakini kama watu wote wako hapo ni siku hiyo hiyo aliyokufa. Kama amekufa mapema anazikwa siku hiyo hiyo.
Na kuwafariji mlikuwa mnawafariji kivipi?
Tunawafariji baada ya mazishi, tunaweka matanga ya kulingana na umri wake. Kama umri wake ni mchanga tunaweka siku 4, kama umri wake ni mkubwa tunaweka wiki moja, ambao tunafanya matanga na wale wenyewe tunafarijiana. Baada ya hapo tena tunaweka msiba mkubwa ambao ni wakuja kufunga tamaduni zetu na mila na kufariji mara ya mwisho.
Alafu kulikuwa na hizi disco matanga ndio zilitokea hapo,
Disco matanga si mila yetu. Disco matanga zilianzwa hapo pwani na Wajaluo wakati wakichangia watu kupeleka bara. Walikuwa na, kwa sababu ya umaskini na hali duni, wanakubaliwa na chifu na dio waweke disco ili wachange polepole waweze kuraise pesa za kuweza kusafirisha mwili na basi mpaka kwao. Mila yetu ilikuwa haina disco matanga kabisa.
na siku hizi kuna washauri nasaha waweza kuwafariji pia na kuweza kuwapa mawaidha wale ambao wameweza kufikwa na msiba ambao labda umewagusa roho zaidi na zaidi. Unaweza kusema nini kuhusiana na mtazamo huu?
Wajua yote hayo yanaletwa na vile maisha yalivyokuja baadaye kubadilika kuja kidini, kwa mila zetu zimepotea. Lakini mila zilikuwa zina faraja zake tofauti tofauti. Na mila zetu zilikuwa zinaamini kwamba pia kuna Mungu na tunaomba Mungu kitamaduni zetu, na ilikuwa hakuna haja ya kwa sababu hutapata wakati wa mtu ambaye amefiliwa ati umfuate ukamfariji, manake wanaosikia huzuni ni wengi. Kuna wengi zaidi hata kushinda wale ambao unafikiria labda umewaita pale wafariji ambao hukuwaita. Kwa hivyo ndio tulikuwa kama community tunajaa pamoja, tunakuja pamoja. Mwisho kabisa tunaweka ile kitu inaitwa msiba, kwa sababu tunaita familia zote ili tuseme faraja yetu inakuwa tunaimaliza namna hii.
Kuna tofauti yote ya labda kuweza kufariji mtu aliyefariki labda kutokana na hali yake ya kiafya ilikuwa vibaya, na mwingine labda ameweza kupata janga, tofauti ya kufariji ipo?
Sasa kwanza, mtu aliyepata ajali Kimijikenda hafiki hata nyumbani, maana tunamuita mtu wa vita. Kwa hivyo kule alikotoka haingii kwa nyumba, anapita kwa njia nyingine ya msitu msitu huko akaingia kaburini. Manake tunamuita mtu wa vita. Tuna believe kwamba ile spirit ya vita isiingie kwa mji. Kwa hivyo kama amepigwa na gari, kama ameanguka kwa mnazi, kama amekufa na janga lingine lolote na si kifo cha kawaida, huyo hata nyumbani kwake haingii, anapita moja kwa moja kuingia kaburini kule atakakotokea.
Shikilia hapo, niko na mzee mwingine hapa, njoo atazidi kufafanua zaidi. Majina yako alafu umemsikia, ni kwa sababu gani na mila hiyo bado inaendelea?
Jina langu ni Richard Mwanyaebe Mwamba. Mimi ni treasurer wa hii Mijikenda Council of Elders, nawakilisha Rabai. Katika hii hali ya mazishi au matanga, kama tulivyouliza mwenzangu, ni kwamba kama mtu amefariki kwa ugonjwa wa kawaida, inategemea kama ni mtoto anazikwa siku ile ile, kama labda amekufa kwa ajali iko mara mbili. Kuna Ajali kama tunasema mtu ameenda kama ametoka kwa vita.
Lakini labda kwa nini mtu kama huyu asiweze kufajiriwa jinsi wao wengine?
Ya, ni vile kwamba ni kitu cha ghafla, imetokea ghafla, labda mtu alikuwa na gema ameanguka mnazini amekufa, ama mama alikuwa anazaa kwa bahati mbaya ameshindwa amekufa na uzazi, kitu cha ghafla. Sasa watu wanashtuka, wanachukua ni mambo ya vita, kama vile mtu ameenda vitani anakufa kule, kwa hivyo anazikwa siku ile ile, alafu ana nini. Kama ni kifo cha kawaida na ni mzee, huwa yeye anaweza kalala akazikwa siku ya pili. Na vile vile zamani ilikuwa kama ni mzee wa kaya huwa anapelekwa kaya kuzikwa, lakini siku hizi apelekwe kaya, isipokuwa wazee wa kaya ndio wanamzika wenyewe yule mtu ambaye amekufa.
Asante, nitakupa sekunde 30 labda wewe katika kufariji mlikuwa mnafariji tafadhali.
Kwa majina naitwa Chizaya Ndegwa Alfani, mimi ni Mduruma, na haya mambo ambayo ya ufariji saizi watu wengi wameharibu hii mambo ya mila, wamedharau kwanza. Sasa hiyo inaonekana kama tunapotea kabisa. Sisi zamani ilikuwa tunajua ya kwamba ikiwa mtu amefariki anazikwa siku hiyo hiyo, na iwapo kunakuwa na mtu ambaye labda amekufa na upande wa ajali yoyote ile, afike nyumbani na anaenda anapelekwa moja kwa moja kwenda kuzikwa. Hatimaye kama pia yeye ni mtu wa vita bado, lakini kutakuwa na ufariji fulani, zile siku zake huwa zinakatwa, tofauti na yule mtu ambaye amekufa kifo cha kawaida.